Magoti yangu ni sujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Naleta
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
heshima na mamlaka,
heshima na mamlaka zipokee.
mtakatifu
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita,
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
naleta
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
heshima na mamlaka,
heshima na mamlaka zipokee.
mtakatifu
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita,
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
oh, pokea sifa na utukufu
Pokea sifa na utukufu
na heshima
na heshima
ni zako Bwana Yesu.
Bwana.
Pokea sifa, oh,
Pokea sifa
na utukufu
na utukufu
na heshima.
na heshima Bwana.
Pokea sifa
Pokea sifa na utukufu na heshima
ni zako Bwana.
Bwana.
Oh, pokea sifa na utukufu
Pokea sifa na utukufu
na heshima.
na heshima Bwana.
Oh, haleluya.
Wewe mtakatifu,
Twaungana na maserafi tukisema wewe, oh, oh,
oh Yesu, wewe mtakatifu.
oh. Wewe ni mtakatifu Yesu. Naleta sadaka za sifa kwako Yesu, zipokee.
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Oh, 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 Yesu.
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Yes, yes, yes. Wherever you are watching me from, karibu sana. Nimekuja kwako na ujumbe wa Bwana saa hii ambaye Mungu ameniruhusu, ambaye Mungu amenipatia neema ili niweze kuongea nawe kwa njia hii. Unayenitazama popote ulipo, nataka nizungumze neno la Mungu kwako ili kwamba roho yako ikapate kubarikiwa na imani yako ikapate kusimama. Wherever you are watching me from, I want to read the word of God and let us be blessed together.
In the name of Jesus. But before of everything, let us pray. Father, in the name of Jesus, you are the most intelligent God. You are God of Israel. Jerusalem is your holy city. You will never share your glory with anyone. The house of Jacob is your house, and there your name shall be glorified. We exalt your name. Thank you. Asante kwa mtazamaji. Mbariki anapotazama kwa utukufu wa jina lako Mungu kwenye kiti chako cha enzi. Katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Sema amen kokote uliko. God bless you so much. Nataka unayenitazama nikukaribisha wakati huu ili usikie maneno ya Mungu yenye uzima. Nataka nisome kitabu cha Yoshua, mlango ni ule wa 10 na mstari ni ule wa 25. Biblia inasema hivi: Yoshua akawaambia, msije wala msifadhaike, iweni hodari na wenye mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao. Haleluya! Huu ni ujumbe wa Mungu kwako. Wakati ule Israeli walikuwa kwenye safari ya kuelekea kwenye ahadi ambayo Mungu wao alikuwa amewaahidi. Kama vile ambavyo mimi na wewe tuko kwenye safari ya ahadi ya Mungu wetu, na kufika ni lazima, wapende wasipende, hata wakisimama mbele tutapita na wao katika jina la Yesu aliye hai. Yoshua akaona wana wa Israeli mioyo yao imeinama, na akaona wana wa Israeli wameanza kunyong'onyea, na akaona wana wa Israeli wameanza kuvunjika moyo, na akawaona wameanza kukata tamaa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Joshua akajitia nguvu, akasimama mbele ya wana wa Israeli, akawaambia watoto wa Mungu ya kwamba msiogope, msiche, msifadhaike, iweni hodari na wenye moyo wa ushujaa, kwa maana maadui mnaowaona ndivyo Bwana atakavyowapiga mbele yenu. Wana wa Israeli wakatiwa moyo, wakachangamka tena. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu unayetazama, changamka tena, inuka tena. Usitazame hali ambavyo vimekuzunguka, hali ya mazingira. Usisikilize kule wala huku. Sikiliza sauti ya mbali ndani ya moyo wako, sauti ambayo inasema ya kwamba you will make it, sauti ambayo inasema ya kwamba utatoboa, sauti ambayo inasema ya kwamba utafika, sauti ambayo inasema ya kwamba utapenya, sauti ambayo inasema ya kwamba usiogope. Sikiliza sauti hiyo na utafika mahali ambapo Mungu ametaka ufike. Iwe kuna wachawi mbele, iwe kuna waganga mbele, iwe maadui wako wangapi mbele, kufika ni lazima ufike, na Mungu akupatie neema ya kufika katika jina la Yesu Kristo. Yoshua akawaambia watu, msifadhaike, msifadhaike, msitetemeke, hata kama maadui ambao wako mbele wako na ujuzi wa vita kukuliko. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, hauna haja ya kuogopa, maana Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Akawaambia watoto wa Mungu, iweni hodari na wenye moyo mkuu, moyo wa ushujaa. Maana mahali ambapo tunakwenda, mashujaa wa imani peke yao ndio watakaotoboa. Na ni maombi yangu kwamba moyo wako uwe na ushujaa, uwe na imani isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu.
Pokea neema hiyo katika jina safi la Yesu Kristo. Mungu anajua kile ambacho kinaendelea. Hofu imeishika dunia, taharuki, wasiwasi na roho ya kukata tamaa. Watu wanauliza hivi, kesho itakuwaje? Ungeangalia safari ya wana wa Israeli, kwa kweli hakuna mtu alikuwa anadhani kwamba watafika. Hata walipofika, maandiko yanasema ya kwamba walizani ni kama ndoto, ni kama wanaota, ni kama ndoto. Jambo hili na tatizo hili la Corona litapita, na watu wengi itakuwa ni kama ndoto kwao. Ndio maana nakwambia usiogope, mtoto wa Mungu. Ndio maana nakwambia usifadhaike. Ndio maana nakwambia usilegee. Ndio maana nakwambia kwamba changamka, kwa sababu itakuwa ni kama ndoto, kama ndoto walipokanyaga katika nchi ya ahadi, wakiangalia pamoja na matatizo na maadui ambao wamekutana nao, yani wanasema ilikuwa ni kama wanaota ndoto. Ndivyo Mungu anakwenda kukusurprise. Yani itakuwa ni kama ndoto, kwa sababu maadui wamekuzingira upande wa mbele, upande wa nyuma, kushoto, kulia, kote wametanda, lakini itakuwa ni kama ndoto kwako ya kwamba kumbe umefika mahali ambapo adui walikuwa hawataki wewe ufike. Watashangaa, itakuwa ni surprise kwao, kwa sababu itakuwa umefika hakika, itakuwa umefika hakika. Twende kwa moyo wa imani, twende kwa moyo wa ushujaa, twende kwa moyo kwa moyo wa ushujaa, tutafika katika jina la Yesu. Mungu akujalie neema ya kufika. Mungu akupatie neema na imani isiyokuwa ya kawaida. Mahali ambapo watu wanaona kwamba hapa hapana njia, Mungu akupatie imani ya wewe kuona kwamba hapa nitapita katika jina la Yesu. Upite mahali ambapo watu walishindwa kupita. Upite mahali wenye nguvu walishindwa kupita, katika jina safi la Yesu. Joshua akawaambia watu ya kwamba msije wala msifadhaike, maana Mungu atakwenda kuwapiga maadui zenu. Ndivyo itakavyofanyika kwako wewe unayemtazama katika siku, katika saa hii, katika saa hii ndivyo itakavyofanyika kwako, ndivyo itakavyofanyika kwako katika jina la Yesu. Unapoendelea kumtazama kwenye YouTube yako, usiache kusubscribe, kulike na kushare. Share ili ujumbe huu wafikie wengi ya kwamba tutashinda, tutafika, tutafika. Nani amesema tutafika? Nani amesimama mbele ya safari? Ikiwa Yesu ndiyo kiongozi wa safari, usiwe na wasiwasi mtoto wa Mungu. Ikiwa Yesu ndiyo kiongozi jemedari, usiwe na hofu mtoto wa Mungu. Lazima tutafika, lazima tutashinda, lazima tutawakanyaga maadui. Biblia inasema ya kwamba mtakanyaga nyoka, mtakanyaga nge, wala haitawazuru katika jina la Yesu. Mimi najua ni wengi hawakutakii mema. Mimi najua ni wengi hawapati usingizi kwa sababu unavaa vizuri. Najua ni wengi hawalali kwa sababu mambo yako yanakuwa mazuri. Wanaapa tena, wanaapa kabisa ya kwamba watakwenda waendako mpaka wahakikishe kwamba wamekurudisha nyuma ama wahakikishe kwamba wamekuweka chini. But I swear, I'm telling you, hakuna kukuweka chini, watakuweka na badala yake wao ndo watakwenda chini. Maana maandiko yanasema ya kwamba shimo ambaye adui anachimba ataingia mwenyewe. Tukianza na Mordekai, wakati ambapo alitengenezewa mitego. Mungu akubariki Mordekai na Haman. Lakini Haman mtego na kamba aliyoipanga ikamnyonga mwenyewe. Maadui warudiwe na silaha zao kwa jina la Yesu. Let it be in the mighty name of Jesus. Back to the sender katika jina la Yesu. Silaha ambayo wameinulia watoto wako, silaha ambayo wameinulia kazi ya mikono yako, silaha ambayo wameinulia ndoto yako, safari yako ya mafanikio, Hiyo silaha iwageukie kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki. Mungu akupatie neema isiyokuwa ya kawaida. Maana kila ambacho ninajua na kila ambacho ninaamini ni ya kwamba utashinda bila shaka. Joshua akawaambia watoto wa Mungu, msiogope, msifadhaike, msiche. Iweni tu na moyo wa ushujaa na wa imani. Na mimi nakuja kwako nikwambie, usiogope, usihangaike, usitetemeke. Hapana, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo mkuu, and you will make it in the mighty name of Jesus Christ. You will make it. You will make it kwa jina la Yesu. Kwenye namba ambazo unaziona kwenye skrini yako ndiyo namba ya mawasiliano nami. Wasiliana nami kupitia namba hizo. Nitumie SMS yako kupitia namba hizo. Na kama hutojali, pamoja hata na sadaka zako kwa namba ambazo zinapita chini ya skrini yako. Ujiconnect na ujumbe huu kwa damu ya Yesu. Na nikukaribishe tena watch na uendelee kutazama jumbe zangu ndani ya YouTube hapa, na hakika kwamba Mungu wa uzima atakubariki. Acha nikuombee. Baba, katika jina safi la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu. Ninainua damu ya Yesu juu ya maisha yake. Damu ya Yesu ikamfunike, ikafunike afya yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana aliye hai, anayenitazama, bahati mbaya ya korona isimpate kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika afya yake kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikakae juu yako, baraka ikakae juu yako, malango yako yakae wazi siku zote, ili mataifa na wakuu na wafalme wakapate kukuletea baraka. Mungu akuponye, Mungu akusaidie, Mungu akupatie neema. Na iwapo hujaokoka na unanipata saa hii, naomba urudie maombi haya nyuma yako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu na makosa. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kuanzia leo nimeokoka, damu ya Yesu imenisafisha. Amen. Amen. Mungu akubariki uliokoka, umefanya uamuzi bora. Wasiliana nami kwa namba ambazo unaziona kwenye skrini yako, na Mungu wa uzima atakubariki. Kumbuka neno moja, safari aliyoanzisha Mungu ni yeye ataikamilisha, na wala hakuna mchawi anaweza kuisimamisha. God bless you so much. Shalom, shalom, shalom. Tutashinda.